Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Nataka uende ukajue nini maana ya hatima mbele hapo. Hii ni sehemu ya sita. Tulishia pale kwamba Beatrice anampiga makofi rafiki yake Nilam. Nilam kiukweli alilia sana na kusema mimi niko tayari kuondoka, lakini siwezi kumwacha mtu akapotea hivi hivi gerezani, ama nikamwacha mtu hivi hivi anapotea polisi. Wewe ni Mtanzania lakini huna moyo wa huruma kabisa. Alimtukana matusi mengi na kumwambia kumbe hata mimi umenifadhili kukaa hapa, kumbe ulikuwa unanitumia tu, una lolote. Kiukweli Beatrice baada ya yale maneno, moyo wa imani nayo ulimuingia, lakini tayari Nilam ameshachukia. Akaita gari na vile vile akapanda ndani ya ile gari, akamwambia nipeleke Central, maana yake sipajui mimi Tanzania zaidi. Kiukweli alipompata yule dereva akafika paka pale, na baada ya kuulizia hiyo sehemu ya Central na wakafika. Baada ya kufika wakakutana na afande mmoja anaitwa Afande John, na akawa anaongea naye Kiingereza, lakini Afande John kwa bahati mbaya ama nzuri, Kiingereza kidogo kilikuwa hakiko vizuri. Akamtafuta rafiki yake Isiaka, na huyo Isiaka kidogo Kiingereza kinapanda, na ndipo alipomwambia huyo mtumiwa yupo ndani. Kiukweli akamwambia yule Isiaka, naomba nitafutie chakula kizuri, nataka huyu rafiki yangu aje kula. Lakini Isiaka akamwambia, wewe si unajua huyu alimpiga kisu mwanamke, au wewe mwanamke ndio ulichangia kwamba paka huyu amjeruhi mke wake? Kiukweli Nilam akamwambia, mimi siwezi nikafanya ubaya kama huo, kwa sababu kipindi anatokea haya yeye alikuwa nje na paka amerudi amefanya hayo, alikuwepo huko nje na amerudi hapa Tanzania, na mimi ndio mara yangu ya kwanza kufika Tanzania. Na siku ile ya asubuhi ambayo mliotukuta kule bichi ama wenzako waliotukuta bichi, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kutembelea Tanzania kuiona vizuri. Kiukweli hii habari inasikitisha sana. Kiukweli alienda akaletewa chakula Nilam, akampelekea yule mtumiwa ama rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Yona. Samahani, jina lake alikuwa anaitwa Steve. Basi yule bwana mkubwa akapelekewa chakula na akapewa. Baada ya kupewa akala. Baada ya kumaliza kula Nilam akamwambia, basi mimi natamani sana sana tuendelee ile simulizi ama story ulionihadisia kuhusiana ama matukio ulionisimulia kuhusiana na mke wako. Baada ya hapo kilitokea nini? Akamwambia, basi baada ya hapo mke wangu alinikamata sana mikono kwa usiku ule. Baada ya kunikamata mikono, yule mtu akakimbia ambaye ni mwalimu, lakini aliondoka ndani, alikuwa hajavaa kitu chochote kile, yani aliondoka kama jinsi alivyozaliwa. Kiukweli nilikuwa nimezamilia ni bora ningemuua tu na mimi niende nikafungwe. Kiukweli Nilam baada ya kusikia hivyo alisikitika sana na kumwambia pole sana, usingefanya huo unyama, labda Mungu naye amekuepushia kitu. Basi baada ya hapo Nilam akamuuliza baada ya hapo kilitokea nini? Yule mwanamke damu ndani zilitapakaa, na yule mwanamke kipindi amenishikilia akaja akapoteza fahamu, na mimi ndipo nilipoamua kukimbilia sehemu moja Mbagala, lakini sikujua nyuma yangu kimetokea nini. Sasa Nilam akamwambia, kama kweli wewe ulikimbilia Mbagala mpaka mida ile unakuja kule kutaka kujiua, ulikuwa wapi? Kwa nini hujajua tangia mwanzo? Anasema ni kama Mungu, kwa sababu nilikuwa nataka nikimbilie mimi Msumbiji. Na ndio maana niliwasha gari, nilienda moja kwa moja mpaka nilipofika Ikwiriri, nikaona bora nigeuze, bora nifie Tanzania kuliko kwenda kufia katika nchi za watu, na ndio maana nilichelewa hata kujiua, na ndio maana muda ule uliniona kule. Kiukweli ni habari ya kushangaza na habari ya kusikitisha sana Nilam ambaye amemkuta. Ni mara yake ya kwanza kuja Tanzania ndio anakutana na matukio haya. Akamwambia, afande wako mpelelezi ni nani? Yule Steve akamwambia, bwana, mimi afande yangu mpelelezi alikuwa anaitwa Matemla. Basi ndipo hapo akatoka Nilam akaenda paka kwa Matemla. Matemla baada ya kuongea naye sana, Matemla akamwambia hii kesi mbona ni nyepesi, kwa sababu mwanamke hajafa, mwanamke amechanwa tu, na katika hii kesi hata kama amefunguliwa, huu ni wivu wa mapenzi. Kwa hiyo nenda akamtafute mdhamini wa kuja kuwadhamini, kwa sababu wewe ni mgeni hapa Tanzania, tafuta watu waje kumdhamini ili wapate kumtoa. Ndugu yangu ambao unanitazama, nisikilize kiumakini sana ili uje kujua kwamba kitu gani ambacho kinakwenda kumtokea. Basi alipo Nani Nina akawa anafikiria kwamba kurudi kwa rafiki yake ili aende akapate wadhamini, lakini mawazo anasema hakuna. Akamtafuta yule dereva alomleta pale na kumwambia, bwana, wewe una mtu yoyote ile apate kunidhamini kwa hela yoyote ile mimi nitafanya. Yule mtu akawapigia watu wake na wengine walikuwepo maaskari pale, akatoa hela ili apate kudhaminiwa mtu wake, na kweli wakafanya huo mpango. Kipindi wanafanya hivyo, akamwambia, bwana, huyu mmoja kwa vile yeye ni askari hawezi kumdhamini mtu, kwa hiyo tafuta raia. Kwa bahati mbaya ama nzuri, yule rafiki yake ambaye alompiga makofi kule ndio alikuja paka pale. Akamwambia, rafiki yangu, naomba unisamehe, mimi niliyoyafanya sijayajua, lakini maneno ulioniambia ni makali sana, kwa hiyo naomba mimi nimchukulie udhamini. Kiukweli walifanikiwa kumtolea udhamini na yule mtu alitoka nje. Kipindi anatoka nje, kwa bahati mbaya ama nzuri, kuna gari ya rangi ya bluu ilikuja paka pale. Inasemekana yule mwanamke ndio amejificha, alikuwepo mule ndani ya gari amevaa kama kininja hivi, na alishuka na wanaume watatu, mwingine alikuwa ameshika bastola. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, usikose tena sehemu ya 7 ya 6 inaishia hivi. Saluti sana kwako wewe ambao unasikiliza. Mimi wananiita Habi Mastori. Usikose kipindi kingine, laiti kama ningejua. Saluti sana kwenu nyinyi.
Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.